Tunataka kufungamanisha kilimo na uchakataji wa viwanda, yaani ufungamanishaji wa kilimo na viwanda. Lakini tunapozungumzia kilimo kwa muktadha mkubwa wa serikali kupitia sera ya SDP2, hata mifugo imo na uvuvi imo kwenye hiyo definition ya kilimo. Hizi sekta ni sekta zinazozalisha, zinatengeneza malighafi upande wa malighafi za kilimo, malighafi upande wa mifugo na malighafi upande wa uvuvi. Lakini sisi hapa Karagwe tunaweza tukazungumzia kilimo na mifugo sana, kwa sababu ndizo shughuli ambazo tayari tunajishughulisha nazo. Lakini tusisahau hata kwenye upande wa uvuvi tunayo maziwa ambayo tumekuwa tukiyatumia katika, yani ile mababu na bibi walivyotuachia bado tunaendelea nayo hivyo hivyo. Lakini tukialika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wanaweza wakatupa elimu kubwa sana hapa kuhusu wanakita kilimo cha ufugaji samaki. Sasa hivi ni fursa kubwa mno. Labda hii inaweza ikawa ni mada ya semina ya mwakani tukajiandaa nayo kuangalia teknolojia za sasa zilivyo, maziwa tulionayo na namna tunavyoweza kuyatumia kutengeneza fursa ya kuzalisha ajira kwa vijana na kina mama wa hapa Karagwe. Lakini kwa leo tukizungumzia kilimo na mifugo na kufungamanisha sekta hizi kutupa malighafi za kupeleka viwandani, cha kwanza kabisa ambacho niliona kinaweza kikatusaidia katika mjadala ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao mchanganyiko pamoja na dada Sofia hapa. Maana tukizungumzia alizeti tunazungumzia mbegu yenye tija, mbegu ambayo kwanza wanaita kinasaba chake kinastahimili hali ya hewa ya kwetu huku. Lakini kwenye hili wilaya yetu alizeti huwa tukiipanda hata usipohangaika nayo sana inastawi tu. Lakini upande wa ASA wanaweza wakatusaidia pamoja na fursa hiyo, katika mbegu labda 10 tulizonazo za alizeti, mbegu hii itafanya vizuri Karagwe, kwanza itastawi vizuri, lakini pia hata zile asilimia za mafuta, maana zinazidiana. Nyingine unaweza ukakuta labda, nazungumzia tu mfano, mimi sio mtaalamu, labda kila kilo 5 za alizeti labda unatoa lita 1 ya mafuta. Lakini nyingine mbegu kwenye ardhi hiyo hiyo ukakuta kila kilo 3 za alizeti unatoa lita hiyo hiyo moja. Sekta binafsi, hata taasisi ambazo zinatoa huduma za jamii wamekuwa wakitupongeza kama halmashauri kwa kazi tunayoifanya nzuri, tekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna jambo wamekuwa wakilisema kwamba hili tunatamani kama lingekuwa linafanyika katika njia ambayo ni nzuri, na hili ni lack of dialogue kati ya sekta binafsi, wadau wa maendeleo na serikali, kukaa kama hivi na kujadili pamoja fursa, changamoto na kukubaliana namna ya kuzitatua pamoja. Kwa hiyo semina hii mimi imenipa faraja sana kwamba ile kiu ya wadau wa maendeleo ambayo mmekuwa mkitudai, sasa tumeanza platform sahihi ya kuanza kujadiliana pamoja, kupanga pamoja, na kwa utaratibu huu mimi naiona tukijenga Karagwe mpya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa uongozi wako huu, lakini pia nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri. Amekuja, lakini amekuja na ubunifu na sisi tunaona
maendeleo. Na ili maendeleo yapatikane, lazima kuwepo vichocheo mbalimbali vitakavyofanya wananchi wapate maendeleo. Lakini pia Karagwe kwa maana ya maendeleo, Mwenyezi Mungu kila eneo, kila wilaya, kila mkoa na kila kanda, Mwenyezi Mungu alitoa zawadi kwao na vitu alivyowapa. Kule maeneo mengine Kahama na Geita na wapi wana dhahabu, kule Mwadui almasi, kuna walio karibu na ziwa Victoria. Lakini sisi Mungu pia alitupendelea.
Kwa utafiti wa haraka haraka hakuna madini hapa Karagwe. Hakuna madini ukiacha mchanga, mawe na kokoto. Hakuna madini yaliyokwisha kugunduliwa hapa Karagwe. Lakini Mungu alitupendelea akatupa ardhi, lakini pia akatupa mvua za misimu miwili ya uhakika, lakini ardhi yenye rutuba. Hiyo ndiyo rasilimali kubwa tunayopaswa kuitumia kuchochea maendeleo kwa kasi. Na kama alivyosema mkurugenzi, leo tumekusanyika hapa, ukisikia mazungumzo ya mkurugenzi na ratiba iliyosomwa hapa ni kwa ajili ya mambo yanayotokana na ardhi na kilimo na mifugo. Kwa hiyo tunakuja hapa kuitumia hii fursa kuweza kuichochea ili iweze kuzalisha.
Zingine zipo kwenye mipango hiyo. Mheshimiwa, tumemuita makamu wa askofu nahisi au katibu mkuu wa ELCT. Wana mpango wa kuanzisha kiwanda chao cha kuzalisha mafuta na mashudu kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo kama wanataka kuzalisha, lazima kama si wadau wote hapa tujue malighafi watatoa wapi, na sisi kama wananchi tutafaidika vipi na tujiandae vipi kupokea jambo hilo zuri. Na kama alivyosema MC, tuna viwanda vingi vidogo vidogo viko hapa. Kipo kiwanda cha matunda mema kipo hapa, lakini kuna kiwanda cha Kayanga Milki wanaotengeneza yogurt wako hapa, na viwanda vingine vingine kama alivyosema Sonoa, Kombucha, Businde Distilleries na wengine. Na hata asubuhi hii Mheshimiwa Waziri, kuna mdau amekuja ofisini kwangu, yeye anasindika ndizi, anatengeneza wine na vitu vingine, nadhani yupo.
Kiwanda cha kusindika matunda ili kutengeneza juisi na jam, lakini pia na vyakula vya mifugo kitajengwa eneo lililoko Kishoju karibu na chuo chetu kinachoendelea, chuo cha Karuko. Namba 2, awamu ya pili itaongeza mitambo ya kusindika asali na maziwa. Namba 3, kiwanda hicho kitakuwa na seksheni ya kukusanya mazao ya aina mbalimbali kutoka kwa wakulima ambao watakuwa ni wanachama, na nia yake kubwa itakuwa ni kuongeza thamani na kutengeneza soko la pamoja kwa wale watakaokuwa wamejiunga na ushirika huu au wanachama. Namba 4, fedha za ujenzi wa kiwanda zimepatikana tayari. Namba 5, mchoro ili kukamilisha na kuwezesha uanzishwaji wa kiwanda hiki umekamilika. Ujenzi umechelewa kuanza kwa sababu wataalamu wanaochunguza udongo walishindwa kufika kutoka nchi ya Rwanda, na baada ya mipaka kufunguliwa wameanza kufika na kufanya utafiti juu ya aina ya ardhi na materials zinazotakiwa za kujenga kiwanda hicho. Namba 6, kampuni iitwayo Bruce Angel toka New York, Marekani ndiyo iliyoshinda tenda ya ujenzi. Baada ya utafiti wa awali kukamilika, ujenzi utaanza, lakini wajenzi au wakandarasi watapatikana hapa hapa nchini.
Kwa jina anaitwa Godfrey Kamugisha, meneja wa tawi la CRDB wilaya ya Karagwe. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa maandalizi ya hii kikao na hii semina kuweza kuwezesha wadau na kuweza kukaa na kujipanga vizuri katika kutumia fursa tulizokuwa nazo. Kwa benki ya CRDB tuko sambamba na wananchi pamoja na wananchi wa Karagwe pamoja na taifa kwa ujumla kwenye kusapoti upande wa kilimo na ufugaji pamoja na maeneo mengine ya kiuchumi. Tunajua kwamba wakulima wengi wamekuwa na tatizo la kupata masoko. Tumesikia kwa wawezeshaji waliopita kwamba tayari masoko, kwa mfano upande wa mazao yetu kama alizeti pamoja na maziwa, Tayari soko limepatikana. Benki ya CRDB kwa kuitikia wito wa serikali, sasa serikali ya awamu ya sita, na kwa kuwa nchi yetu inategemea sana kilimo, tumepunguza riba kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9 kwenye mikopo inayohusiana na kilimo pamoja na ufugaji. Sasa ndugu wananchi, ndugu mliohudhuria hii semina, tunaomba tuzitumie hizi fursa kupunguzia gharama ya uwekezaji. Kwa mfano upande wa riba kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9, manake itakuwezesha kufanya kazi zako kwa tija.